Dunia, lakini nafika kipindi, kwa sababu mwili ambao unayo waliumba kwa mavumbi, asema mavumbi itafika kipindi narudi kwa mavumbi. Twende tosha mwa ile mavumbi na inarudi kwa Mungu.
Na
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile wanaita kifo ya kwanza, yaani kifo ya kwanza ni kifo ambayo roho inatengana na mwili. Kwa sababu ndani ya mwili, mwili inaitwa kama hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa ili hekalu ni la mavumbi, itafika kipindi ambacho unapoishi katika dunia, ile kipindi inakuja wakati roho itatengana na mwili, na ile wanaita kama kifo ya kwanza ambayo ni sharti kila mwanadamu apitie. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Asema ni sharti na nafasi katika ufufuko wa kwanza.
Kufa katika Bwana.
Yaani kila mtu anaishi lakini atakufa. Kila mtu anaishi katika dunia na mauti inamngoja, lakini kuna kifo ya heri. Vifo, kifo ya kwanza ni kifo ya mwili inatengana na roho, mavumbi inarudi kwa mavumbi na roho inarudi kwa Mungu aliyeiumba. Ile ni kifo ya kwanza. Alafu katika maandiko kuna kifo ambayo inaitwa kifo ya pili, na ile ni kifo ya mubaya sana. Katika vifo ambavyo viko katika maandiko, ile ndio kifo ya mubaya kuliko vifo yote. Yaani unakufa lakini ungali hai. Ile ni kifo ya mubaya kuliko vifo vyote. Kitabu cha Timotheo wa pili 5:6.
Amen. Timotheo wa pili 5:6 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Ubarikiwe ndugu mpendwa.
5:6 Timotheo wa pili inashuhudia hivi.
Ndiyo. Inasema nini?
Timotheo wa pili
Timotheo wa pili 5:6 yake.
inashuhudia ikisema hivi.
Ndiyo.
Tunasoma kwa uwezo wa Kristo Yesu.
Ubarikiwe frere.
Lakini yeye anayefuata tamaa zake,
Tunasema kifo ya kwanza ni kifo ya roho kutengana na mwili, na kuna kifo ya pili ambayo iko katika maandiko, lakini ni kifo ya mubaya sana kwa mwanadamu yeyote unayeishi. Na hii kifo ni kifo ambayo ilishakamata sehemu kubwa katika dunia. Twende frere.
Inasema hivi, lakini yeye anayefuata tamaa zake akikwisha kufa.
Ndiyo. Asema, soma mzuri.
Inasema hivi, lakini yeye anayefuatana tamaa zake amekwisha kufa na ngali yeye ni hai.
Ndiyo. Asema kuna mtu ambaye anaishi katika maisha, yeye kuishi yake anafuatana na tamaa zake, yaani maisha yake yote inampeleka katika tamaa ambazo zinamsukuma katika roho yake mwenyewe. Ule mtu anasema Mungu anasema amesha kufa angali yeye ni hai. Yaani ile ni kifo ya mubaya sana, ile kifo ya mtu kukufa angali hai. Ndio ile nakuta mtu ni responsable wa familia mzima, lakini anaenda mkulima, anatumika, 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 anapata franga. Ile franga kuliko afike agharamia amo watoto, kuliko afike alipie watoto masomo, auze chakula, yaani agharamie familia. Yeye unakuta anaingia mpombe, yeye ule anakunywa, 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 saa anamaliza, unakuta sasa anafika anaanza deranger au kupiga chakula, hakuna venyewe nilipigia. Ule mtu maandiko inasema ameshakufa na angali hai. Yaani unamuona kwa anatembea munjia, ndio unamuona kwa anaongea sawa wewe, lakini katika mafikiri yake tayari ameshakufa.
Amena.
Ile ni moja kati ya vifo ambavyo viko katika maandiko. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Yaani ni kifo ambayo mtu anakufa lakini unamuona bado anatembea. Mtu anakufa lakini unamuona bado anaongea. Mtu anakufa lakini unamuona bado anatumika. Asema ni kifo ya mafikiri, mtu kukufa maisha yake ambayo anaishi katika hii dunia, Mungu haikotete, yani inaanza kuwa saa bure, haina tena faida kwa Mungu. Mungu hamuhesabie tena, sababu ni mtu anayeishi katika maisha ya kufuata tamaa zake mwenyewe, na ule wanamhesabia amekwisha kukufa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Ile ni ambayo ni kifo ya roho kutengana na Mungu.
Yaani unakuwa uko mwanadamu unaishi, lakini roho yako tayari ilishakatengana na Mungu. Hiyo nayo ni moja kati ya vifo ambavyo vinapatikana katika maandiko. Yaani unaishi unatembea katika dunia, unaishi unatembea, lakini mwisho wako tayari roho yako ilishatengana na Mungu. Njo wale ambao nasikia wakikufa mwisho wao ni katika moto unaowaka kwa kibiriti. Yaani ni watu ambao walikufa, lakini mwili wao, roho yao ilikuwa imeshatengana na Mungu, walibakilia hali yao binafsi.